Mungu, neema ya Mungu inatufundisha mambo mengi sana. Watu wengine wanajiuliza, watu ninyi, si tunashindaje dhambi? Unashindaje dhambi? Unashindaje dhambi? Neno la Mungu linasema Tito 3, Tito mstari ule wa 11, tunashindaje dhambi? Asema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Neema ya Yesu. Hakuna kuacha dhambi bila kuokoka. Huwezi ukashinda dhambi, hatuwe nani. Neema ya Yesu Kristo ndio inayotufundisha kukataa dhambi, sio dini, sio kasakramenti. Hii meza ya Bwana ambayo kila tunawapa, hapana. Kitakacho kufundisha kukataa maovu na dhambi na maasi yote ya dunia, ukae vizuri kwa Yesu. Neema Yesu tu aliyemwaga damu kwa sababu yako wewe na mimi. Dini haiwezi kukuokoa, wala dini haina damu ya kukuosha wewe, ni damu ya Yesu Kristo tu. Na alishafundisha ujumbe fulani hapa kwamba Yesu alikufa na kiu zote za wanadamu zote. Sasa hiyo neema ya Yesu Kristo ukishampokea ndio kufundisha. Mimi hapa mtu akuniambia usiende disco, night club, ni neema inakwambia usifanye hivi. Hizi picha hazifai, toa picha hizi ukutani, kata kata makaseti kipindi hicho, tupa. Neema inakufundisha, wala ina hata mchungaji kukufuatilia. Ukristo ni wa binafsi wewe mwenyewe. Mpendeze Yesu, simkasirishe. Umjue Yesu sana, ili neema ya kujie sana. Wizi, ujambazi, uongo, uzushi, ni neema ya Yesu Kristo tu nitakusaidia kukataa hayo mambo, not otherwise. Mwingine akasema dini kama ingetoa ingekuwa kama hivi, nisingeokoka. Dini haina uwezo wa kumwaga damu. Dini haijaweza kumwaga damu ya mtu yeyote. Watakaochomwa ni watu wa dini na madhehebu, ila watakaomwamini Yesu kwa neema yake aliyetufia huyu msalabani, kama neno la Mungu lisemavyo, huyu ndiye atakayeokoka. Neema ya Yesu ndio inayokufundisha mambo yote. Yesu Kristo akasema, mpokeeni Roho Mtakatifu, maana huyu atawafundisha yote. Hata mimi mwenyewe nakufundisha partially, kwa sehemu ndogo sana, lakini huyu ukimpokea ni kila kitu. Unashindwa kwa sababu neema ya Kristo Yesu Kristo imepungua kwako, mafundisho yamepungua kwako, maombi yamepungua kwako, kumtafuta Bwana kumepungua kwako, kufunga na kuomba kumepungua kwako, kutoa kumepungua kwako. Ndio maana sasa Mungu ameamuru vitu vikujie, vile viskwande mali zako kama ulivyoskwanda mali ya Yesu. Neema tu ya Yesu ndiyo itakayokusaidia peke yake, ndiyo itakayokusaidia wewe. Funga macho yako nikuombee, upokee neema ya Yesu Kristo kwa uwezo wa Yesu. Amen.